Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchagua Maryam binti Imran na Asia binti Muzahim, kadhalika katika wanawake bora ambao waliowahi kutembea katika ardhi hii ni Khadija binti Khuwailid. Khadija binti Khuwailid ni mwanamke bora ambaye aliyeishi katika zama zetu ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani Khadija binti Khuwailid? Khadija binti Khuwailid ni mwanamke ambaye aliyekuwa akiishi zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji mtukufu wa Makka. Na Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mfanyibiashara na alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfanyia Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha kazi, na alikuwa akisimamia biashara yake. Na pindi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimamia biashara yake, biashara yake ilinoga na faida ikawa ni nyingi zaidi. Akataka kujua Khadija radhiyallahu anha kwa nini biashara yake imezidi kunoga na faida imekuwa kubwa toka aanze kusimamia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi zake. Na akampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipojua ya kwamba alikuwa ni mwaminifu na alikuwa ni msema kweli. Na naam, hizi ndo sifa alikuwa akijulikana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutangaza utume wake na kabla ya kupata ziara kutoka Jibril alaihi salam. Kwa khairi hii Khadija radhiyallahu anha akampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuoe. Na naam, hapo ndoa ikapatikana baina Khadija binti Khuwailid na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umri wa Ummi al-Mu'minin Khadija ilikuwa ni miaka 40 na umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni miaka 25, tofauti ya miaka 15. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawahi kuoa pindi alipomwoa Khadija radhiyallahu anha. Na Khadija radhiyallahu anha alikuwa shaolewa hapo awali na alikuwa na umri wa miaka 40. Wakakaa pamoja kwa miaka 15 na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 40 na Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha alipofika umri wa miaka 55, kwa mara ya kwanza akawa ni mwenye kufanyiwa ziara na Jibril alayhi salam, na Jibril akawa ni mwenye kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia asome, ndio ikashuka aya Iqra, na kwa mara ya kwanza akamwona malaika kwa macho yake. Ikamtia hofu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akakimbia mpaka nyumbani kwake akasema, zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Basi katika hali kama hiyo akamwambia Khadija mke wake, ewe mke wangu, leo nimeona mambo ya kustaajabisha na nimeshtuka na sijaona mambo niliyoona mfano wake. Kwa hofu aliyokuwa nayo akaanza kusikia baridi na akafinikwa kwa nguo, na hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatulizwa na mkewe Ummul Mu'minin Khadija, akamwambia kalla lan yukhzika Allahu abada, usiwe ni mwenye kuogopa, wallahi Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kukudhalalisha wala hatakuwa ni mwenye kukufanya uanguke chini. Akamwambia, we ni mtu mwema, we wasema kweli, wasaidia wanyonge, aliyekuwa na haja wasimama naye, we ni mwaminifu, waunga kizazi, wajulia hali familia yako, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha patupu. Twende kwa ndugu yangu Waraqata ibn Nawfal ili tupate kujua ni nini ambayo ulioona, kwa sababu ana elimu ambayo sisi watu wengi tuliokuwa Maka hatuna. Na kwa hali kama hiyo wakaambatana mpaka wakafika kwa Waraqata ibn Nawfal, na Waraqata ibn Nawfal akamwambia, yule uliyemwona ni Jibril, na wewe sasa umechaguliwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, Khadija binti Khuwailid ni katika wanawake bora walioishi katika zama zetu na katika ummatu Muhammad, bali ni katika wanawake bora walioumbwa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomchagua Maryam akamchagua Asia, kadhalika alimchagua Khadija, naye alikuwa ndo mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwenye kumuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsapoti kwa hali na mali. Akabarikiwa kupata watoto wa sita, wawili wa kiume na wanne wa kike. Wawili wa kiume ni Abdullah na Al-Qasim, na wanne wa kike ni Zainab na Umm Kulthum na Ruqayya na Fatima Zahra. Na miongoni mwa wanawake bora walioumbwa na wakawa ni wenye kupewa daraja ni mmoja katika mabanati wa Khadija binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu Zahra. Ungana nami katika kipindi kijacho umfahamu ni nani huyu Fatimatu Zahra.